Katika kuchaguliwa kwa Mbembe Mbondo, acha nikuoneshe mambo matatu ambayo yanaweza yakakusaidia. Jambo la kwanza, ogopa kabila la Mbembe Mbondo. Mwenzako akichaguliwa na Mungu, lazima umwogope, lazima utembee naye kwa pamoja, lazima ushirikiane na yeye, lazima umtunze. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi unamchukia Mbembe Mbondo, haijalishi unaweza kukamchukia, haijalishi kwamba unampenda, haijalishi kwamba unakaa karibu na yeye, haijalishi unamsaidia, haijalishi kwamba wewe unamwogopa au haumwogopi, lakini nakwambia kwamba jaribu kumwogopa huyu Mbembe Mbondo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini uogope? Tumesema katika Zaburi ya 89 na mlango wake wa 19. Hapo tumeona kwamba yeye amechaguliwa miongoni mwa watu, tena yeye ni shujaa miongoni mwa watu. Lazima umwogope, sababu yeye ni ndubu, yeye ni simba, yeye ni shujaa, yeye ni bingwa. Jina la Bwana libarikiwe. Naposoma Samueli wa pili sura yake ya 17 na vesi ya 8 hadi 10. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima umwogope sababu yeye ni bingwa, yeye ni shujaa, yeye ni simba, yeye ni ndubu. Ukimwogopa itakuwa jambo muhimu sana. Hiyo ni jambo letu la kwanza. Jambo la pili, walichaguliwa kwa sababu walikubali ushuhuda wa Mungu. Mpaka leo wengine wanakataa Mungu, wanasema Mungu hayupo, lakini wao walikubali ushuhuda wa Mungu. Unaposoma Yohana sura yake ya 3 na vesi ya 33, wale ambao walimpokea Yesu Kristo waliendelea na ushuhuda wa Yesu Kristo na waliendelea kufanya kazi kwa sababu walikubali ushuhuda. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi amekubali ushuhuda wa Yesu. Na lazima tuwaogope sababu walikubali ushuhuda wa Yesu. Ikiwa miongoni mwa wale ambao wanaweka makanisa Kongo, hiyo kabila ni mojawapo. Ikiwa Tanzania kuna makanisa, ni kabila mojawapo. Ikiwa ni Burundi kuko makanisa, ni kabila mojawapo. Na sehemu zingine, sijafanya utafiti hapa Kenya, lakini yawezekana wapo, sababu wanajificha, lakini wapo. Mahali popote ambapo wanaenda, wao ni kupeleka ushuhuda wa Mungu. Hata tunaweza tukafanya utafiti hapa Kakuma. Utakuta Kakuma walio na makanisa mengi, utakuta tu ni hiyo hiyo kabila Mbembe Mbondo. Kwa hiyo wao walikubaliana na ushuhuda wa Mungu, ndio maana walichaguliwa na Mungu. Endapo hawaeleweki, labda unaweza kusema endapo hawaeleweki. Unajua Mungu anachaguaka yule mwenye haeleweki. Kama Yesu alikuja hapa duniani, alikuja ni kwa sababu kwa wale ambao wametenda dhambi. Wakati mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu hakukaa hakusita, alikuja moja kwa moja na kushirikiana na watu wenye dhambi. Kwa hiyo endapo Mubembe haeleweki, lakini lazima umuogopi, umuogopi. Endapo wao wanawoga, wanawoga, wanawoga sana, lakini hiyo ni hali ya kawaida.
Lakini Mungu amejitukuza kwa jina hilo na kuwapa sifa kubwa. Mungu amejitukuza kwa jina hilo Wabembe na kuwapa sifa kubwa, sababu walikubali ushuhuda wa Mungu. Kwa hiyo wao ni wadhaifu, wao ni wadhaifu kabisa, lakini wana nguvu. Ni wadhaifu. Unajua mtu mwenye iko na woga si mdhaifu, lakini pamoja na woga wake, pamoja na udhaifu wake, kuna mahali ambapo iko na nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni jambo letu la pili.